Habari mpenzi mtazamaji wa Gospel on Air, kwanza nikukaribishe sana leo katika kipindi chako pendwa kabisa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mastaa wengi sana, lakini pia na watu wengi sana ambao tumezungumza nao hapa, na umepata vitu vingi kiukweli, na mimi ni kushukuru sana kwa kuweza kusubscribe pamoja na kuweza kutufuatilia. Mmekuwa viewers wengi sana ambao mkitufuatilia, mkijua interview zetu na mkitufahamu kiukweli. Sisi tunabarikiwa sana na nyinyi wa Tanzania ambao mnatutazama. Na siku ya leo hapa ndani ya studio mimi nitakuwa na mgeni, tutazungumza mengi sana na mazuri ambayo yatakusaidia, na mgeni wetu ni president wa TAMUFO. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kuzungumza. Kama haufahamu maana ya TAMUFO, ni Tanzania Music Foundation. Kwa hiyo ni mambo yanayohusiana na gospel. Kwa hiyo kwa siku ya leo jamani, waimbaji ambao mnanitazama, wewe mdau wa mziki wa Injili pamoja na mtu yoyote yule, utafahamu mambo mengi sana kama ulikuwa uyafahamu. Tulisikia hapa katikati kuhusiana na bima, leo utapata majibu watu gani wamejitokeza, lakini pia kuna mikutano mbalimbali wanaitaga waimbaji. Leo president wa TAMUFO atatuambia mwitikio ukoje na vitu vingi sana. Tuna imani ana mengi sana ya kuzungumza na waimbaji kwa siku ya leo, pamoja na mimi pamoja na wewe mtazamaji. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Asante sana Judith.
Karibu sana. Unajisikiaje kufika Praise TV?
Yeah, nafurahi sana kufika Praise TV. Praise TV wamekuwa ni wanahabari wakubwa sana ndani na nje ya Tanzania.
Yes.
Yeah.
Sisi kiujumla tunafurahi sana kuwepo na wewe leo hapa.
Asante sana.
Lakini Dr. Donald Kisanga, wewe ni president wa Tanzania Music Foundation.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye mziki wa Injili, nadhani inawezekana ukawa unavifahamu vingine, lakini mimi nilitamani sana niweze kufahamu malengo yaliyofanyika mwaka 2018, mwaka ule uliopita, labda ilikuwaje, tathmini ikoje kuhusiana na mziki wa Injili?
Ndio. Yeah, ni kweli. Ndio. Yeah, asante sana ndugu mwanahabari Judith Jole. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Dr.
Yes.
Donald Kisanga, ni rais wa Tanzania Music Foundation. Tanzania Music Foundation imeanza miaka mingi tangu 2007, lakini kwa mwaka jana tumekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo serikali yetu lakini pia wadau mbalimbali wa sanaa wameweza kuziachilia kwa wasanii au wanamuziki kupitia Tanzania Music Foundation, ambapo wanamuziki wameweza kunufaika nazo.
Yes.
Mpaka ninavyoongea hivi sasa, fursa za matibabu, vipimo, madawa kwa maana ya bima ya afya, fursa za maternity, fursa za kuweza kujiunga na kujiwekea akiba ya uzeeni, yani NSSF, lakini na fursa za masoko pia ya kimitandao ndani na nje ya nchi. Kama mnavyofahamu kwamba katika dunia ya sasa sisi wanamuziki masoko yamekuwa zaidi kwenye mitandao, kwa maana ya YouTube, kwa maana ya Spotify, iTunes, kuweka muziki katika mitandao na kuweza kuiuza.
Yes. Safi sana. Hiyo ilikuwa ni kwa mwaka jana.
Ni kwa mwaka jana ndio.
Na labda sasa tuweze kufahamu kutokana na mwitikio wa kile ambacho mlikuwa mmekifanya kwa mwaka jana, maana pia najua kuwa kuna watu walikuwa wanaitwa waimbaji, wanaitwa kwa ajili ya vikao mbalimbali, ilikuwaje?
Alright. Mpaka ninaposema leo hii wanamuziki 898 kwa mwaka jana 2018 wameweza kupata bima ya afya ambapo wanatibiwa hospitali mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Yes. Oh.
Lakini pia wanamuziki zaidi ya 200 wameweza kujiwekea akiba ya uzeeni, yaani pension, kupitia shirika la NSSF, ambapo watakapokuwa kufikia ule umri wa kustaafu au umri wa uzee, watakuwa na gawio au pesa ambao watakuwa wanalipwa kila mwezi kidogo kidogo ili waweze kuishi, kwa sababu wakati huo watakuwa hawana nguvu tena ya kuimba kama akiwa kijana, watakuwa ni watu wazima.
Yes. Ni kweli.
Wanamuziki zaidi ya 200.
Yes.
Lakini pia wanamuziki zaidi ya 150 tumeunganisha na fursa za kimasoko. Kwaya zaidi ya 200 tumezunganisha na fursa za kimasoko, kwa maana kwamba wameingia mikataba na makampuni yanayouza nyimbo za wanamuziki mitandaoni.
Ndio.
Ndio, ndio,
Safi sana. Lakini mimi pia nilitamani niweze kufahamu kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo waimbaji. Kuna kipindi walikuwa wanasema wanaibiwa sana kazi zao, kazi zinakuwa zinabaniwa sana, watu wanakuwa wamezipata wengine.
ndio.
Labda sasa kama Tanzania Music Foundation ni kitu gani ambacho ilifanya kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu nimeona siku hizi wameacha kulalamika kwamba kazi zinaibiwa mno.
Ya, ni kweli. Kazi za wanamuziki zimekuwa zikiibiwa sana.
Ndio.
Wakati mwingine kwa kujua au wakati mwingine pasipo kujua.
Yeah.
Unaingia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube na mitandao kama iTunes na Spotify na mitandao mingine, unakuta wimbo wako uko kule kwenye mitandao, alioupeleka ufahamu, anaouuza haujui, lakini unaona una viewers wengi sana. Lakini sio hivyo tu, Unapita mitaani unakuta nyimbo zako za wewe mwanamuziki mtu anabani na kuuza bila kuwa na taarifa, lakini anajipatia kipato, ana mke, anaishi vizuri, analipa kodi ya nyumba, anaishi vizuri, lakini mwanamuziki hupati kipato chochote.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Swala hili tuliliona mapema, tulishirikisha viongozi wetu wa serikali, tulishirikisha wenye dhamana ambao ni BASATA, lakini pia jeshi la polisi, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana nalo tumeweza kufanya msako ambapo wale wanamuziki ambao wanabani na kuuza nyimbo za wanamuziki bila ridhaa yao waliweza kukamatwa na kutiwa mbaroni na kulipa fidia.
Ndio. Yep. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Lakini si hapo tu, kutokana na uelewa wa masuala ya kisheria kwa law enforcers au wasimamizi wa sheria ambao ni mapolisi, tuliandaa semina na kuwaelimisha ni namna gani ya kuweza kudhibiti wizi wa kazi za sanaa, kwa sababu zipo sheria kabisa kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kulingana na Cyber Law ya mwaka 2015, Cyber Law Act, sheria ya mitandaoni, kwamba unapoiba au kuweka kazi ya mwanamuziki kwenye mitandao na kuiuza bila idhini yake ni kinyume cha sheria.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa tulikuwa na mkutano mkubwa sana ambapo baadaye utakuwa unapita kwenye screenshot utakuwa ukionekana, ambapo tulikuwa na maofisa wengi sana, na uzuri sana media yenu mlikuwepo pale, tuliweza kuwapa elimu, na sasa hivi mapolisi au jeshi la polisi linafanya msako na kudhibiti wizi wa kazi za wasanii.
Oh. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Safi sana.
Ndio.
Vizuri sana. Watanzania pamoja na waimbaji wanatamani sana kuweza kufahamu kuhusiana na ishu ambazo zinatokea kwa waimbaji.
Ndio.
Tumeona Tanzania Music Foundation imekuwa ikifanya mambo makubwa sana kwa waimbaji.
Ni kweli.
Lakini pia wewe kama President Dr. Donald Kisanga, unazungumza vipi kuhusiana na waimbaji wanapokuwa wanapatwa na matatizo?
Ndio.
Maana tumeona kuna waimbaji wengine wanapatwa na magonjwa, waimbaji wengine wanapatwa na matatizo tu ya hapa na pale na changamoto za kimaisha kiujumla. Labda Tanzania Music Foundation inahusika vipi kumsaidia muimbaji, au yenyewe inahusiana tu na mambo ya waimbaji kazi zao tu?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Niseme kwamba Tanzania Music Foundation au taasisi inayoshughulika na wanamuziki, mbali na kuwa wanaharakati wa kupigania kazi za sanaa, lakini bado katika ubinadamu, masuala ya kibinadamu, tunasema sisi ni familia.
Eh. Yeah. Mm. Oh.
Sisi ni kwa maana wanamuziki sisi ni familia. Kwa nini ni familia?
Mm. Mm.
Mwanamuziki anapopata janga, anapopata ajali kubwa ambayo hii inahitaji kabisa msaada wa ziada wa kibinadamu, inapotokea tatizo kubwa, huwa tuna utaratibu wetu wa kutembeleana.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Hivi karibuni nyinyi ni mashahidi, ndugu yetu Pascal Cassian ambaye alipata ajali mbaya sana ya kupata ajali kubwa sana, inakuwa katika mazingira magumu, lakini wanamuziki kwa umoja wao walisema hapana, lazima tuchangishane na lazima Tanzania Music Foundation ihakikishe huyu mwanamuziki anapata bima ya afya ili kumpunguzia makali ya matibabu ambayo ni fedha nyingi sana kwa kulipa kesh.
Ni kweli. Eh. Mm. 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 Ndio.
Na hatimaye tuliweza kufanikisha, na mwezi wa 12 mwaka jana 2018 alienda kukabidhiwa kadi yake ya bima ya afya.
Mm. Vizuri sana. Mtazamaji, mimi bado niko hapa na President wa Tanzania Music Foundation ama TAMUFO. Tunaendelea kuzungumza mambo mengi sana na mazuri. Tumeshazungumza mawili matatu, lakini pia tunaendelea kusonga mbele. Lakini tu nikwambie ya kwamba usiache kuendelea kusubscribe na kuendelea kutufuatilia kupitia Praise TV, lakini pia kupitia Gospel on Air. Hiyo ni channel yetu, hiyo ni Instagram page yetu, hapo utakuwa umetupata. Lakini Dr. Donald Kisanga, mimi nilikuwa natamani sana kuweza kufahamu, unajua kuna mambo ambayo hayazungumzwi sana kwenye mziki wa Injili. Kuna conflict ambazo zinakuwa zinatokea za waimbaji. Tumesema kwamba mziki sasa hivi uko pande mbili, kuna ni biashara, vijana wame improve, wameelewa kwamba ni biashara, lakini pia kuna ambao wanaona mziki ni watumishi, yani watumishi wa Mungu wanafanya mziki. Sasa kuna conflict ambazo unakuta zinatokea, yani za mashindano, waimbaji wanashindana, yani huyu katoa huu moja na mimi nitoe huu, vitu kama hivyo. Nyinyi kama Tanzania Music Foundation mazungumziaje? Na pia hizo conflict sio tu zinakuwa labda ni zile za hapa na pale, inakuwa zile kabisa zenyewe ugomvi, yani mtu bifu kabisa, yani anagombana, ama mwimbaji fulani apatana na fulani, akimwona fulani kwenye kikao anaondoka, akisikia fulani anaimba naye kwenye jukwaa moja hataki.
Beef.
Kwa vitu kama hivyo, labda nyinyi mnazungumzaje?
Asante sana Judith. Ni kweli
Mm.
katika muziki ni wakumbushe ndugu wasikilizaji wetu wa kipindi chetu pendwa kwamba muziki ndiye talanta pekee iliyokuwa kule mbinguni,
Mm. Eh. Mm.
na Kwa sababu kiongozi wa muziki au wa sifa alikuwa Lucifer, akajikweza kwa sababu ya talanta hii ya muziki, akafukuzwa kule mbinguni.
Ndio. Ndio.
Na niwakumbushe ndugu wasikilizaji wetu kwamba muziki katika kazi, mambo yote tunafanya katika dunia yetu ya leo, tutakufa tutayaacha, lakini muziki peke yake tutaendelea kuimba hata tukienda mbinguni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye muziki kuna majivuno, kuna kujiinua.
Ndio.
Kwenye muziki kuna tabia fulani fulani kama zile alizokuwa nazo Lucifer, kwa sababu naye alijiinua akafukuzwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Basi hayo pia sisi tunakutana nayo, lakini sisi kama viongozi kazi yetu kubwa sana ni kuwaweka pamoja wanamuziki.
Thank you Mr. President. Lakini kwa mimi jinsi ninavyofahamu Tanzania Music Foundation ama TAMUFO ni chama ambacho kikubwa sana na kinafanya mambo makubwa sana, ni the best kiukweli, na kuna vitu ambavyo mnavifanya kuita waimbaji katika events mbalimbali au katika hata mikutano mbalimbali, labda mnakuta mwitikio uko tofauti. Hicho kitu unazungumziaje?
Ya, ni kweli. Asante sana mtangazaji Judith. Ni kweli wanamuziki wengine bado uelewa wao ni mdogo, kwa maana ya kwamba awareness bado inahitajika.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine unakuta tukaita mkutano ni mzuri sana, ni mkutano wa fursa, ni mkutano wa wadau, ni mkutano wa watu ambao ni msaada kwa jamii ya wanamuziki, lakini unakuta mwitikio wakati mwingine unakuwa si mkubwa sana, kwa sababu kwa maana ya kwamba wanamuziki wengi elimu bado haijawafikia.
Ni kweli.
Kwa maana tunahitajika tu sisi kama Tanzania Music Foundation pia tupate support kwa maana ya kutangaza zaidi kupitia vyombo vya habari ambayo ni gharama, kwa maana ya redio na television ambayo ni gharama, ambayo tunaamini Mungu kwa mwaka 2019 tunaoelekea mambo yote hayo Mungu atafungua njia na tuna mipango mingi sana ambayo tunajua itaenda vizuri.
Yes. Ndio. Safi.
Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, lakini pia tutajitahidi kwa maana ya kupanua wigo wetu wa matangazo, lakini pia kuhakikisha tunatengeneza awareness. Kuna ile elimu ya kujitambua kwa mwanamuziki.
Ndio.
Unakuta mwanamuziki hajitambui, anaitwa kwenye mkutano haji, lakini kesho unakutana lalamika, sisi hatuna watu wa kututetea, sisi wanamuziki tumesahaulika, serikali imetusahau.
Ndio.
Basi sisi Tanzania Music Foundation tuko hapa, serikali imeleta fursa, tunakuita basi uje usikilize hizo fursa, huji. Kesho nakushokuta kwenye mitandao ukihojiwa, changamoto gani wewe msanii? Serikali haitusaidia, serikali haitusaidii, hatuna umoja ambao unaweza kutusaidia.
Tanzania, yes.
Kwa hiyo niombe wanamuziki kwamba umoja upo, ni Tanzania Music Foundation, wapo na wengine, lakini Tanzania Music Foundation imekuwa ikifanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tutajitahidi kwa mwaka huu 2019 kuhakikisha kwamba tunapokuwa na mikutano yetu ya fursa, mikutano yetu ya kukutana peke yetu, mikutano yetu ya wakati mwingine ya kufanya ya kuimba tu, tutaweza kupanua wigo kwa maana ya kuitangaza zaidi, kuingia gharama ya matangazo, lakini pia kutengeneza kitu kinaitwa awareness campaign ambayo itasambaa labda nchi nzima, kwa ajili tunapokuwa na fursa zetu au hamasa zetu, basi wanafika watu wengi kwa wingi.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Safi. Kabla hatujamalizia, natamani niweze kufahamu kwa 2019 kuna malengo gani ambayo makubwa mmeyapanga kuyafanya, lakini pia kuna vitu gani ambavyo mna deal navyo kama Tanzania Music Foundation?
Aha, asante sana mtangazaji Judith. Ni kweli mwaka 2019 umeanza, tunamshukuru Mungu tumekuwa wote kwa pamoja, tuna nguvu, tuna afya njema.
Ndio.
Lakini pia niseme kwamba huu ni mwaka wa mafanikio kwa wanamuziki.
Yes.
Kwa sababu kwanza hivi karibuni wanamuziki tutakuwa na mkutano mkubwa sana ambao ni mkutano umeandaliwa na TCRA, Tanzania Communication Regulatory Authority, kwa maana ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania.
Ndio.
Huu ni mkutano muhimu sana kwa wanamuziki na wadau wa muziki, maproducer, waimbaji binafsi, kwaya, vikundi vya uimbaji, kwa maana kwamba wanakutana pale kwa ajili ya kujadili mgawanyo wa mapato kupitia miito ya simu, yaani ringtone.
Ndio.
Unaweza kufahamu kuona kwamba huu ni mkutano mkubwa sana, hauishii tu kwa wanamuziki, unavuka hata kwa wahubiri, unavuka hata kwa watu wa media, kwa maana watu wa media pia saa nyingine wanakuwaga na vibwagizo vyao kwenye ringtone ambao wakati mwingine makampuni ya simu unakuta wanaweka yanaingiza kipato, lakini mhusika hapati chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna mkutano ambao wa hivi karibuni utakaofanyika mwaka 2019 Januari, mwezi wa kwanza, kwamba wanamuziki, wadau wa muziki, mawakala wa wasanii tutakutanika pale makao makuu ya TCRA kujadili kufikia mwafaka wa mgawanyo wa mapato kupitia miito ya simu.
Ndio.
yaani ringtone.
Sawa sawa.
Kama umekuwa ukifahamu kwamba unapopigiwa simu na mtu alafu kwenye ile simu unavuka masikioni unasikia kuna mziki wa mtu unaimba.
Wimbo wa mtu unaimba, ni kweli.
That's money. Ile ni pesa, kwamba kitendo tu cha kuimba vile ni pesa ile.
Ah, okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba watu mwingine hajui nani amepeleka wimbo wake kwenye ringtone, unaita, hana habari.
Oh.
Watu wachache wanajipatia kipato, wanakuwa matajiri, lakini ule msanii haelewi chochote. Kwa hiyo unakuta kwamba Tanzania Music Foundation sisi ni wanaharakati wa kupigania haki za wasanii.
Ndio.
Tunaweza kuandaa vitu kama hivyo kwa kushirikiana na mashirika ya serikali. Tunakutana kama wadau, tunajadili na kuona kwamba ni namna gani basi tumkomboe msanii wa Tanzania, ni namna gani mwanamuziki wa Tanzania aweze kufanikiwa.
Ndio.
Lakini pia mafanikio mengine tuliyopata makubwa sana ni database. Niseme wazi kwamba kanzi data ya wanamuziki Tanzania inajengwa Tanzania Music Foundation.
Ndio.
Hii ni database ambapo wanamuziki wote tutakuwa kule kwenye data, kwa maana ya tunapatikana wapi, tunafanya shughuli zetu wapi, na kazi zetu na matangazo. Kwa hiyo tutakuwa katika mfumo ambao hata kwa umoja ule ni kazi zetu zitakuwa zinalindwa kwa sababu ni database program. Kwa hiyo na mafanikio mengine, kwa maana nilishasema awali masuala ya bima ya afya, si kwamba mwaka jana zimeisha, mwaka huu hamna, mwaka huu bado zipo.
Sawa sawa.
Kwa wale wanaohitaji, hii ni serikali imetoa kwa ajili ya wanamuziki, wachangamkie fursa, waje waendelee kufaidika na fursa ya matibabu, fursa ya maternity, fursa za viwanja.
Ndio. Ndio.
Yako mashirika ya serikali kama NSSF yana fursa za viwanja kwa ajili ya wanamuziki. Kwa wanamuziki waendelee kujiwekea akiba ya uzeeni, kwa sababu mwanamuziki hajaajiriwa, hayupo kwenye mfumo rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana yuko kwenye mfumo huria, basi kupitia NSSF anaweza kujiwekea akiba kidogo kidogo ya uzeeni. Kadri anavyojiwekea ile akiba kidogo kidogo, kuna fursa anazipata kule.
Safi sana. Ndio.
Kwa mfano fursa hizo za viwanja, fursa za kujengewa nyumba na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuendelee kuiamini Tanzania Music Foundation, lakini tuendelee kuiamini serikali yetu. Kwa sababu niseme kweli kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari wake Rais wetu Mheshimiwa Dr.
Sawa sawa.
John Pombe Magufuli imekuwa ni serikali ambayo inafanya kazi na makundi yote ya jamii.
Ndio. Ndio.
Hata sisi wanamuziki hatujasahaulika. Serikali inatufikiria kupitia vyombo vyake kama vile Baraza la Sanaa la Taifa, kupitia wizara yenye dhamana ambayo ni wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuta kwamba zipo fursa ambazo kwa kweli tunanufaika nazo wanamuziki. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu. Mungu akisema ndio, ni nani wa kuzuia?
Woo! Kuna.
Mungu akiweka tiki, ni nani wa kupinga? Ae, ae.
Woo! Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Sasa unajua kidogo hapo umetupa kionjo, labda hujawaza kufanya akapela na mwimbaji yote hapa Tanzania?
Yeah. Ndio, kolabo ni kweli, ni kweli.
Ni kolabo.
Unajua mimi ni mzee wa masauti. Napenda sana vocal. Napenda sana vocalist. Napenda kufanya nao muziki wote.
Ndio.
Na tayari nimeshaanza mazungumzo nao baadhi.
Ndio.
Ambao tayari nafanya nao mazungumzo kwa maana ya kwamba nitafanya nao kazi.
Ndio.
Lakini pia nina mpango pia wa kuongeza ushirikiano na mataifa ya nje. Kwa maana ya kwamba kushirikiana nao kimuziki, kufanya nao collab, kufanya nao muziki pamoja.
Ndio.
Nishaongea na baadhi ya wanamuziki kutoka Kenya, Malawi, hata Nigeria, Chris Shalom nimeshazungumza naye, kwa maana ya kwamba tunataka tutengeneze wimbo ambao utaunganisha Tanzania na mataifa mengine, kwamba muziki wetu wa gospel pia ufahamike.
Ndio. Sawa sawa. Mengine, safi sana.
Yeah. Na tayari baadhi ya wanamuziki wamefanya hivyo na ninawapongeza sana.
Vizuri. Safi.
Yeah.
Na sasa Dr. Donald Kisanga, president mwenyewe wa waimbaji, unajua kuna ambao wapo kwenye mziki wa Injili lakini wengine hawakufahamu vizuri kwamba sasa president wetu, yani maisha yako sasa halisi yale, tukiachana mambo ya upresident, wewe ni mtu aina gani?
Ndio. Yes. All right.
Unajua kuna mtu mwingine the way unaonekana akikuona papo anajua wewe ni president, anatamani kuzungumza na wewe, ila yani ile uoga.
Yeah.
Unajua kuna waimbaji wengine anakuwa na hofu, anaogopa nikajibiwa vibaya vipi vipi.
Ndio. Of course. Ni kweli, yeah. Yeah.
Labda hivyo tuweke wazi, wewe ni mtu aina gani? Mwimbaji akikuona sehemu akusalimia afanye nini au vipi?
Yeah. All right, all right. Yeah. Niseme tu wazi kwamba kama ulivyoniambia mimi ni mtu wa watu. Mpaka nimeweza kuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa kwa ajili ya wasanii, kwa maana kwamba mimi ni mtu wa watu, ni mtu wa jamii, Mimi naongea na kila mtu wa rika yoyote ile.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa mwimbaji, mwanamuziki, bendi, kikundi cha kwaya, asisite, anahitaji kuja kuomba ushauri kwa rais wa Tanzania Music Foundation. Anahitaji support kwa maana ya, unajua katika maisha unaweza usiwe na fedha au fungu la fedha la kumpatia mtu.
Ni kweli.
Lakini ukampa wazo au ushauri, ukamtoa kimaisha.
Ndio.
Ukamtoa kimaisha. Kwa hiyo mimi unavyoniona hapa nipo karibu sana na wazee wangu kina Mzee King Kiki, kina Mzee Hamza Kalala, kina Mzee Makasi.
Ndio.
Wanamuziki wale chipukizi ambao ni wadogo kabisa, pia nipo nao karibu.
Ndio.
Wanamuziki ambao ni maarufu, nipo kina Joel Lwaga nipo nao karibu.
Sawa sawa.
Wanamuziki wa zamani, wote nipo nao karibu, kina Stara Thomas.
Wote, ndio.
Lakini pia kwa maana sisi Tanzania Music Foundation tunapatikana pia YouTube Tanzania Music Foundation.
Ndio.
Lakini tunapatikana pia Instagram Tanzania Music Foundation. Lakini pia tunapatikana Facebook Tanzania Music Foundation. Lakini pia kwa namba ya simu mawasiliano tutafute kupitia namba 0756 84 61 66. Nashukuru sana.
Safi sana. Mimi nikushukuru sana kufika siku ya leo President wa TAMUFO.
Asante sana, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Na chochote kinachohusiana na muziki basi tuendelea kufahamishana hapa Praise TV. Karibuni sana.